Kwenye Olema ni pamoja na brother hapa. Kwanza hongera sana na by the way, kwa upande wangu mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukuona. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umehusika kwa asilimia kubwa kwenye movie ya Olema. Tuambie kuhusiana na experience. Hii ni movie kubwa, labda pengine ulikuwa utegemea itakuwa kubwa kiasi hiki.
Matarajio ya movie yoyote yanaanza kwenye mswada. Kwa hiyo toka ninapewa mswada, ni movie ambayo nilitizama kwa ukubwa pengine kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua ya kufanyika, niliamini kwamba hii end product ambayo Watanzania watakuja kuiona itakuwa ni
Share na sisi experience moment zile ambazo wakati mna shoot kule kijijini, kuna vipande ambavyo unakumbuka ukasema bwana, hizi scenes zilikuwa ngumu sana kwenye Olema.
Itambulike kwanza, Olema imeshutiwa miaka 2 nyuma. Kwa hiyo experience ambayo naweza kushare ni kwamba mimi kipindi naanza kuingia kwenye game, ina maana ndo mara ya kwanza naigiza na Irene Uwoya.
Ah, ni mara ya kwanza.
Ilikuwa ndo mara ya kwanza mwaka huu, achana na hii tulikuja kushoot mara ya pili. Kwa hiyo kuna vitu, kuna moment nyingi ambazo unapokutana na msanii mkubwa sometimes una lose confidence, lakini director ameplay part kubwa sana. Namshukuru sana director Majagi kwa sababu alitujenga akatufanya wote tumekuwa kitu kimoja, mkubwa akashuka chini, mdogo akapanda, tukakutana katikati, na ndio maana tumetoa kitu kizuri. Na sisi wasanii ambao tunachipukia au tunakuja tumeonyesha uwezo ule mkubwa, kwa sababu tulitoa uoga, tukaweka kujiamini, tukamsikiliza director. Nadhani ndio kitu kikubwa ambacho tumekifanya, ambacho leo waandishi wa habari na baadhi ya Watanzania wamekiona hapa Arusha na kuiona ni kubwa na nzuri.
Sawa. Hongera sana kwa kile ambacho umekifanya kwenye movie ya Olema.
Asante sana.
Labda umedeliver kile ambacho ulikiwaza tangia uko kwenye maandalizi ya movie mpaka inakamilika mpaka leo tuna premiere.
Hakika.
Okay. Experience yako kwa Watanzania na mashabiki wa Bongo Movie.
Pardon?
Kipi ambacho unawaambia sasa mashabiki ambao wanaenda kuitizama movie ya Olema kwa mara ya kwanza kama ambavyo tumeitizama leo hii?
Ni movie ya kimapinduzi na nyinyi ni mashuhuda. Hatujawahi kuwa na movie ya aina hii, ni storyline nzuri. Wamekutana wasanii wa level tofauti, wakaunganisha mawazo ya mwandishi, tumedeliver. Nafikiri ni movie nzuri sana ambao Watanzania wanatakiwa waione na maproducer wengine ambao wanakuja wasianzie tena chini, waanzie hapa Irene alipoishia. Yeah.
Eh? Sawa. Na dada yetu yupo hapa hapa kidogo kwenye lugha ya Kimasai pale. Hongera sana. Kazi kubwa sana marehemu.
Mungu wangu.
Okay. Kwanza tupe kwanza experience mara ya kwanza unaweza kucatch ile lafudhi ya Kimasai.
Utaniua ndugu yangu.
Unajua hatukutegemea. Nilikuwa napiga story na Rick Media pale akaniambia bwana, hivi ni marehemu ambaye pia huyu ambaye tunamjua sisi.
Ya, ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kwa kushika hiyo Kimasai language. Ya, lakini kwa sababu mimi ni msanii, I had to do it. Yeah.
Ipi ilikuwa sini ngumu zaidi kwako?
Sini ngumu zaidi kwangu ilikuwa ni ya kuna sini imepita, nilikuwa nimevaa white, nimeenda waterfalls. Ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu. Kwanza niliumwa siku kama 3 kwa sababu nilipandishwa milima ambapo nilikuwa sijawahi kupanda na maji yale maji yakawa yananimwagikia, kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu.
Ilikuchukua muda gani kukaweza kukariri lugha ya Kimasai?
Within 1 hour, I think, was it 1 hour? Kitu kama 1 hour niliweza catch up.
Unakumbuka ambacho ulijifunza kwenye lugha au ushasahau? Eh?
Nishasahau, I guess.
Niliona mtu anasoma Bible na nilikuwa najiuliza vile vifungu ilikuwaje vile vifungu.
Bible kanisani.
Eh?
Mbali na husika ambao nilikuwa nimecheza kwenye filamu hii ya Olema, mimi ni Mkristo na nimeokoka, yani achana na role ambayo nimepewa kwenye kazi, kwa sababu pale tunawakilisha watu wengine. Yani yule ni nyoka, so huyo ambao niko hapo mimi ni Frank Lazaro Kasampagani, yule unamuona kwenye Olema ni nyoka. Kwa hiyo unabadilika kulingana na ambavyo director amekuchora. Na kwangu mimi kusema kwenye kazi hii nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza ukipokea kitu alafu kujua, yani nimeshapewa role kuwa nyoka. Kumbe nyoka ni alikuwa mtu hapa Arusha, mtu hatari. Alafu pili Mimi natoka Mwanza alafu natakiwa niongee Kichuga.
Ya Arusha.
Si unaelewa hiyo shughuli hapo. Mziki wa hizo ala na helo palikuwa patoshi. Lakini kwa sababu tu ya crew tulikuwa tunaishi kwa upendo, pia wananisaidia. Ndio hivyo nimefanya kitu kizuri. Lakini kitu kikubwa, nimepata experience kubwa sana. Yaani hamna kitu rahisi. Yaani haikuwa rahisi hata kidogo.
Uliwahi kufika Arusha?
Hii mara yangu ya tatu.
Tafsiri ya Kiarusha ilikuwaje? Kwa sababu unajua huwa tunasikia watu wa Arusha the way ambavyo wanazungumza, lakini pia kwako imekuwa rahisi sana. Like mimi nihisi pia huyu ni Mwarusha nini?
Kwangu imekuwa rahisi kwa sababu mimi nilikuwa yani nilipata nafasi ya kufanya michezo kwenye redio. Na mchezo kwenye redio kwa unaweza kufanya lugha tofauti tofauti. Unaweza kuongea lugha za makabila zaidi ya kabila moja. Kwa hiyo yani kwangu haikuwa ngumu. Nilikuwa naweza kuzungumza Kiarusha, lakini pia nilikuwa nawasaidia pia wenzangu pia kuongea Kimasai. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwangu.
Bana, hii Olema ina watu wengi sana.
Sawa.
Yeah.
Hongereni sana kwa kazi.
Asante sana na nashukuru kazi imekuwa ni nzuri na tumefanya vizuri. Lakini kubwa zaidi mimi namshukuru director Majagi kwa sababu director amechora mchoro na sisi tumepita kwenye mchoro. Mbali na director kuonesha uwezo wake na sisi wasanii tukaonesha uwezo. Naishukuru sana crew nzima ya Olema. Ilikuwa ina kazi kubwa sana kututengeneza sisi wasanii. Ni kweli sisi tuna kitu, lakini bila crew kutuelekeza pale tunapokosea tusingeweza kufanya kazi nzuri. Na kubwa zaidi namshukuru producer ambaye ni Irene Uwoya. Yaani ni producer mkubwa ambaye amefanya kazi imekuwa kubwa na ametusupport sisi hususani vijana ambao tunakuja kwenye game. Na tumefanya vizuri kama ulivyoona, tumetisha sana kule kijijini. Mwisho wa siku mwenyewe nikasalenda kwa da, kweli sisi Wamasai tunazingua. Kitu kama hicho.
Sawa.
Okay.
Atueleze experience yako ya kwenye movie ya Olema.
Topaz, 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 usije nikakukosa.
Kwenye experience yangu kwenye movie Olema, mimi sina experience kubwa sana kwenye mambo ya movie, ila kutokana na ukubwa wa director ndio ukanisababisha nikaweza kupata kufanya hiyo kitu nilichokifanya.
Okay.
Kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza naanza kuigiza. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana kunitengeneza, japokuwa nilikuwa na kitu ndani, nikaweza kupambana.
Umejisikiaje kuigiza na Irene Uwoya kwa mara ya kwanza?
Nimejisikia fresh sana kwa sababu ndo mwanzo wa kufungua milango yangu ya sanaa. Ni kitu ambacho nimekipenda sana. Kwa sababu unajua unapoanza movie kama hiyo, alafu mimi ndo nimeanza, alafu nimeanza na kitu kikubwa kama hicho. Kwa hiyo kinanipa matumaini kwamba nitafanya kikubwa zaidi ya hicho.
Tuko na mzee wa Kimasai hapa.
Naam.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Sijitegemea utaongea Kimasai bwana.
Hapana, kwa sababu ile ni mfumo ambao tumepewa na director kuiongoza movie, kwa hiyo unazungumza pale. Saa hizi unazungumza kawaida.
Okay. Kwako ikoje? Na wewe ni mtu ambaye pia labda pengine ulijifunza kuongea Kimasai ama ulishawahi kuishi na Kimasai ama ilikuwaje kwako?
Hapana, mimi sijawahi kuishi Kimasai na Wamasai kwa sababu kwanza kwangu mimi ni mbali sana. Kutoka hapa Arusha kwenda Lindi ni mbali sana. Lakini bahati nzuri kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatuelekeza kama tulivyosema, Director Majagi pia akiwa anakusanya watu wengine kutuletea, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na tukashika zile ambazo tumepewa.
Tueleze ilivyokuwa pale.
Kwanza mimi niseme nashukuru hadi kufikia siku ya leo, na nishukuru production nzima ya Kisimani, na nimshukuru director kwa kuona ubora wangu wa kuweza kufanya kazi hii. Kazi ni kubwa sana. Hii kazi kuna watu ambao wanahitaji kufanya kazi kama hii wameshindwa, lakini Irene kwa macho yake kuangalia ninavyocheza akaona kwamba mimi nafaa. Na msije mkajua kwamba mimi nilipocheza ulevi ni mlevi. Hapana, mimi sio mlevi, sinywi pombe wala sivuti sigara, ila ni karata ambayo nimeshaizoea kucheza. Kwa hiyo huwa ninapocheza najisikia, najiona niko free kabisa yani. Lakini pombe sinywi, ila nimesikia furaha sana, nimeshukuru Mungu na pia nashukuru mpaka leo hii kufikia hatua hii. Kazi ni nzuri sana, ni nzuri, nimependa na tumeongozwa vizuri na director wetu kufanya hii kazi na maelekezo tumepata mazuri, tumefanya kazi imefana kama hivi, imekuja mmeiona, basi kazi imefika mjini.
Basi tukushukuru sana.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Movie ya Olema. Dipa, wewe ni Mtu wa Arusha na umekuwa ni mtu wa karibu kabisa wa Irene Uwoya, labda pengine ushare na sisi kuhusiana na movie ya Olema, umeionaje, comments zako, na by the way imeigiziwa hapa hapa Arusha.
Movie ya Olema ni nzuri sana kama tulivyo view, yani ni bonge moja ya movie, especially na story tofauti sana, na mimi ni number one fan wa hii movie kwa sababu pia ni ya Kimasai na mimi ni Masai. Kwa nilikuwa na enjoy sana nikiona ndugu zangu pale wanaongea na Wamasai wametisha sana, yani utadhani siku zote wanakuwa kwenye tasnia. Na pia kwa sababu imeshutiwa Arusha, kuna characters zimeonekana nyingi nyingi za Arusha, lakini pia za nje ya Arusha, za Umasaini. Lakini pia kingine nyimbo zilizotumika kwenye hii movie zimebeba uhalisia. Umesikia kama nyimbo ya Chindo Man kwenye story ya Nyoka, lakini pale unasikia hiyo ni ngungungu. Hiyo ni nyimbo yangu, alafu ni mpya kabisa special kwa ajili ya mafans wangu. Kwa hiyo movie imeenda. Yaani kichuga chuga tunasema moto imelia. Movie ni kali, yani ameupiga mwingi. Yaani ni turu juu ya ngeu.
Okay. Irene kabla hajaigiza Olema aliwahi kuambia kwamba na idea ya movie ya namna hii? Najua ni mtu wako wa karibu labda.
Yani nilijua movie kwa sababu pia movie imeshutiwa miaka 2. Kwa hiyo nilikuwa najua story hapa katikati. Yeah.
Ulipata bahati labda ya kwenda location wakati wanashoot?
Yeah, nilibahatika kwenda location.
Okay.
Yeah, nishazunguka location, mazingira ya movie pia kwa sababu imeshutiwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni movie ambayo imetumia muda mrefu sana. Yeah, lakini big up sana kwa producer, ametisha sana. Majagi ametisha sana. Yaani kuna shots za kufa mtu pale ndani. It's very beautiful thing.
Baada ya ile movie kuna namna ambavyo labda wewe kama mtu ambaye uko Arusha, mtu ambaye una experience haya mambo ambayo yako kwenye ile movie hasa ukiwa Mmasai, kuna kakitu labda umefikiria kwamba itabidi pia ushare na Irene Uwoya, labda kuna story nyingine ambayo ungetamani aje aishuti pia?
Yeah, unajua kwenye jamii ya Kimasai kuna vitu vingi ambavyo watu wengi pia hawavijui. Ukiachana na stori za hizo za mila potofu na vitu vingine, lakini pia kuna vitu vingi vizuri ambavyo kwenye jamii ya Kimasai watu wangepata kufahamu kupitia movie, ni kitu kizuri sana. Kuna dawa za Kimasai nzuri sana zinatibu maradhi mengi sana, lakini pia kuna imani ya kuabudu kwenye mti ule unaoitwa reteti. Ule mti una nguvu sana sana, ambao ni vitu ambavyo ukilinganisha na hii hali ya sasa hivi ya udini na kila kitu na vitu vilivyokuja tulivyoletewa na mtasha, unaweza ukahisi kama vile vitu vingine ni vibaya, lakini kwenye mila za Kimasai kuna vitu vingi sana vya kuvifuata vingi, ukiachana na vile ambavyo ni vya kuvipuuzia ama kuvipunguza ama kuviondoa ambavyo havina manufaa. Kwa hiyo kuna story nyingi sana bado zitakuja, na ndio maana pia tuna nyimbo yetu kali sana inaitwa Mama Yeyo. Ni ya Kimasai pia.
Okay.
Tunaendelea kufundisha watu lugha za Kimasai waendelee kufahamu zaidi.
Umetisha.
Thank you. Karibuni Arusha.